Nimeokoka, nimeokoka, sasa ni msafi kwa damu ya mwana. Nimeokoka, nimeokoka, sasa ni msafi kwa damu ya mwana. Nilitoka gizani, nuru ikanipata. Nilimuita Yesu akaniita njoo. Moyo uliovunjika ameponya Bwana. Leo naimba, nimeokoka kweli. Nilitoka gizani, nuru ikanipata. Nilimuita Yesu akaniita njoo. Moyo uliovunjika ameponya Bwana. Leo naimba, nimeokoka kweli. Nimeokoka, nimeokoka, sasa ni msafi kwa damu ya mwana. Nimeokoka, nimeokoka, sasa ni msafi kwa damu ya mwana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka. Popote ulipo katika bara lote, nchi yoyote, mkoa wote, nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha Kuna Gumu kwa Mungu. Langu jina ni Bishop Emmanuel Sinduije, mwangalizi wa makanisa ya Ngome ya Makimbilio duniani. Kabla yote tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ni mwema na mwaminifu. Tunakuja kwako tena majira tukihitaji neema na msaada kutoka kwako. Tunapojifunza uwepo wako na nguvu zako ziwe pamoja na sisi katika majira, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu msikilizaji, leo tutajifunza njia 8 za kuishinda tabia isiyobadilika maishani mwako. Njia 8 za kuishinda tabia isiyobadilika maishani mwako. Watu wengi wanapenda mafanikio lakini hawataki kubadilika. Kuna uhusiano wa tabia na mafanikio yako. Maana usiposhughulikia tabia hauwezi kufanikiwa. Kwa sababu ninaamini kabisa siku moja unaweza kupata fedha, lakini ile tabia ya utapanyaji, tabia ya kupenda kula, tabia ya zinaa, tabia ya kupenda starehe itakufanya ukwame na urudi nyuma na usisimame vizuri. Lakini pia ukiwa unapenda maisha fulani, usiposhughulikia tabia haiwezi kuyafikia hayo maisha. Kwa ukweli ni huu, maisha hayawezi kubadilika ikiwa tabia zako hazijabadilika. Kuna watu unaomba sana, kuna watu wanafunga sana, kuna watu wana ndoto kubwa lakini bado wanabaki pale pale kwa sababu ya tabia zao. Kitabu cha Mithali sura ile ya 23 mstari wa 7, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Tabia ndiyo mfumo unaobeba maisha ya mtu. Usiposhughulikia tabia hiyo, unaweza usiwe mtumishi mkubwa, usiwe mwimbaji mkubwa, usiwe mtu ambaye unafanya mambo makubwa, kwa sababu tabia inakukwamisha. Sasa kuna tabia, mimi leo sitataja tabia, leo nitataja njia kukusaidia. Mimi sijui ni tabia gani inakusumbua, lakini hizi njia 8 zitakusaidia kushughulikia hiyo tabia inayokufanya ushindwe kusonga mbele. Maana ya tabia. Tabia ni mwenendo unaojirudia mara kwa mara mpaka unakuwa sehemu ya maisha ya mtu. Warumi 12 mstari wa 2, msifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Tabia hujengwa kwa mawazo, maamuzi, mazingira na marudio ya vitendo vya kila siku. Kinachojenga tabia ni mambo manne. Jambo la kwanza ni mawazo, maamuzi, mazingira na marudio ya vitendo.
Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni njia 4 zinazojenga tabia. Lazima uzijue na uweze kushughulika nazo, kwa sababu chochote ambacho unakifanya kila siku huwa kinageuka kuwa tabia. Kuna kitu ambacho unakifanya kila wakati unashindwa kukiacha, kinakuwa ndio tabia yako. Njia 8, njia ya kwanza ni kubadili, njia ya kwanza, kubali kuwa una tatizo. Kubali kuwa una tatizo au una hiyo changamoto ya kitabia. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 24:13, afichaye dhambi zake atafanikiwa. Watu wengi hawabadiliki kwa sababu wanajitetea, wanasingizia wengine, hawakubali makosa yao. Mabadiliko huanza pale unaposema najitahidi kubadilika au nitabadilika. Kukataa udhaifu na tabia ulio nayo ukupelekea kuto kupata msaada, kusaidiwa. We kama ndio tabia yako, usiseme unasingiziwa. Kitu unachotakiwa kukifanya, lazima ukubaliane na tabia yako. Namba 2, badilisha namna ya kufikiri. Warumi 12:2, mgeuze kwa kufanya upya nia zenu. Tabia nyingi huanzia kwenye mawazo, kufikiri, kushindwa, uvivu, tamaa, hasira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utajikuta unaishi hivyo hivyo. Utashi unabeba hizi roho. Kwa maisha mapya huanza kwa fikra mpya. Control kuwaza kwako, control kufikiri kwako. Usiruhusu nafsi yako iwe chini ya shambulio la hiyo roho. Namba 3, kata mazingira mabovu. Korintho wa kwanza 15:33, mazungumzo mabaya. Watu unaokaa nao wanaweza kujenga au kuharibu tabia. Wanaweza kukujenga we mwenyewe au kukuharibu. Wanaweza wakaijenga tabia mbaya kwenye maisha yako au kukuharibu. Kwa ukitaka kubadilika, badili marafiki, badili mazingira, badili mfumo wa maisha, mfumo ubadilike wa maisha. Acha yale ambayo hayafai, acha yale ambayo hayastahili, acha marafiki ambao hawana mantiki. Nilikufundisha kwenye somo lililopita aina 5 za tabia ambazo tupasi kuwa na hao marafiki wenye tabia hizo. Aina 5 ya tabia ambazo marafiki wakiwa nazo hupaswi kuwa nao. Lakini namba 4, jifunze nidhamu. Wakorintho wa kwanza 9:27, na uadhibu mwili wangu na kuufanya mtumwa. Mabadiliko hayaji kwa hisia, yanaanzia kwenye nidhamu, yanahitaji nidhamu pia. Mabadiliko hayaji kwa hisia ya kawaida. Kuna vitu hutaki, kuna vitu unavitaka lakini sio vizuri. Hutaki kufanya lakini lazima ufanye. Kuna vitu unatakiwa uvifanye, lazima uvifanye. Jilazimishe hata kama huwezi kuvifanya, kwa sababu ni kesho yako. Iwe ni huduma, iwe ni wito, iwe ni ndoa, iwe ni nini. Kuna vitu usipovifanya unaweza kuharibu ndoa, na kuna vitu ukivifanya unaweza kujenga ndoa au kuharibu pia ndoa. Kwa ni lazima uchunguze tabia hiyo, chanzo cha tabia hiyo ni nini, chimbuko la tabia hizo. Baada ya hapo unashughulika nayo. Namba 5, jaza maisha yako neno la Mungu. Zaburi ya 119:11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Neno la Mungu husafisha mawazo, hubadili tabia, hujenga mtu upya au utu mpya, au mjenga mtu mpya kwenye maisha yako. Ukijaa neno, tabia za zamani zinakaa mbali na wewe, zitaanza kufa. Kwa ni lazima uanze kujenga mfumo, uanze kujenga mfumo wa maisha juu ya hiyo tabia ambayo imekuwa kwako ni kama rangi ya ngozi, imekuwa rangi ya ngozi. Tabia chochote lazima uanze kukifanya kwa kumaanisha. Namba 6, omba kwa ajili ya mabadiliko. Zaburi ya 51:10, E Mungu uniumbie moyo safi. Kuna tabia zinahitaji maombi, unahitaji kuombewa, unahitaji mwenyewe kuomba na kuzikataa asubuhi, mchana, jioni. Unahitaji msamaha wa Mungu. Kwa Mungu anaweza kukubadilisha na Na akabadilisha moyo wa mtu, moyo wako, moyo wa mtu mwingine. Lazima kama ni mtu tabia yake uipendi, muombee. Kama ni wewe, anza kujiombea. Anza kuarrange timetable ya kufunga na kuomba, kuikataa. Ikatae. Chochote unachokataa kwa nguvu zako zote na kwa kumaanisha huwa kinaondoka. Lakini wengi huwa wanakata tamaa, wanaacha, wanasema mimi nishachoka. Dhambi ya uzinzi, dhambi ya uongo, dhambi ya kiburi, dhambi ya jeuri, dhambi ya masengenyo, umbea na vitu vingine hivi vinatusumbua sana makanisani. Kwa hiyo kuna vitu lazima ukae chini ujifunze na ujue. Acha namba 7, acha kurudia makosa ya zamani. Isaya 43:18. Msiyakumbuke mambo ya kwanza. Watu wengi wanataka maisha mapya lakini wanaendelea kurudia makosa yale yale. Hauwezi kupata matokeo mapya kwa kuishi katika mfumo ule ule uliopita. Ili matokeo mapya yatokee kwenye maisha yako, unahitaji kuanza kuishi kwenye maisha ambayo Mungu ameyakusudia uyaishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuwa mvumilivu. Namba 8, kuwa mvumilivu kwenye mabadiliko. Kuna mabadiliko yatakuchukua muda. Kuna mabadiliko yatakufanya ukwazike. Kuna mabadiliko yatakufanya uwe mtu ambaye sio wa kawaida. Kwa katika eneo hili kuna mabadiliko. Wale marafiki ambao wanakuambia mambo magumu, mambo ya kukukatisha tamaa, mambo ya kukukwamisha, hutaki kuwa nao. Wanaweza kukusifia. Marafiki wazuri, marafiki wanaokuambia ukweli unauma. Marafiki ambao wanakuambia mambo ambayo ni ya kukupa kichwa, yani kukufanya wewe kwamba wewe ni noma, wewe ni balaa, yani wewe ni mtu ambaye sio wa kawaida. Achana na sifa za kijinga. Kwa namba 8 kuna vitu vinauma. Unahitaji uvumilivu. Wafilipi 1:6, yeye aliyeanza kazi njema ndani yenu ataikamilisha. Kubadilika ni safari. Usikate tamaa kwa sababu umepunguka, umechelewa au bado hujafika ulipotokea na ulipo bado hujafika unapoelekea. Endelea kusimama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa haya mambo yanakuwa ni changamoto kwenye maisha yako usipoanza kukubaliana na wale marafiki wanaokusema katika ukweli unaouma. Tabia zinazowarudisha watu nyuma, ziko tabia nyingi. Baadhi ya tabia nitazitaja hapa: uvivu, hasira, tamaa, kuchelewesha mambo, kuahirisha manake mambo, matumizi mabaya ya fedha, kusema uongo, kukata tamaa, kutokusamehe. Hizi ni moja ya roho au tabia zinazowasumbua watu wengi. Huenda hata msikilizaji unayenifuatilia ambaye upo na mimi wakati huu niko studio hapa, maana yake na wewe pia unakumbwa na katika hizi tabia. Wamithali 6:10 hadi 11, usingizi mchache. Usingizi huleta umaskini. Amen. Bado kulala kidogo, lakini mwisho wake ni umaskini. Faida za kubadili tabia. Moja, utapata amani. Isaya 26:3. Utakuwa na maendeleo. Namba 2, Yoshua 1:8. Mungu atakuinua. Yakobo 4:10. Mahusiano yako yatakuwa bora. Wakolosai 3:13. Utatimiza kusudi lako. Yeremia 29:11. Yote hiyo ni moja ya tabia, faida ya kubadili tabia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Huenda kuna mahali unahitaji msaada wa Mungu. Weka mkono wako kifuani, sema Bwana Yesu, nisaidie kubadili tabia zangu. Katika maeneo ya maisha yangu kuna tabia zimekuwa changamoto kwangu kuziacha. Katika jina la Yesu, kila udhaifu uondoke ndani ya maisha yangu. Ondoa tabia zinazoharibu hatima yangu. Nipe moyo mpya na fikra mpya. Nifanye kuwa mtu wa nidhamu. Nifanye kuwa mtu wa hekima na utii, ili niweze kufikia kwenye kusudi ambalo umeniumbia na kunileta duniani. Sitakata tamaa tena kwa jina la Yesu. Nakataa kukata tamaa, nakataa kukwama, nakataa kufa moyo katika jina la Yesu. Kuanzia leo, tabia yoyote ambayo imekuwa ni changamoto kwangu, tabia yoyote ambayo imekuwa ni chronic kwangu, kwa jina la Yesu ninakataa. Kwa jina la Yesu ninasimama kinyume na hiyo. Yesu Kristo, asante. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu. Kuanzia sasa ninaanza kusimama na hatua hizi 8, ninaanza kuzichukulia hatua ili kubadilisha mfumo wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa sababu hautaniacha na utakuwa pamoja na mimi. Asante kwa maarifa haya na hekima hii, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya msikilizaji uliyempa neema na aliyepata neema kusikiliza mafundisho haya. Bwana, ukasimame pamoja naye, ukamtetee na kumpigania katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Kila mikataba na roho zote za giza, roho za asili, mifumo yote ya kipepo iliyokuwa imesimama na hiyo tabia, ninamchomoa na kumuondoa kwenye mfumo huo. Bwana, ukampe hatua, ukampe kibali na neema, akaone mkono wako ukitembea kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako wenye nguvu kasimame na neema yako kasimame pamoja naye. Nakupenda Bwana Yesu kwa sababu hujawahi kuacha kutuinua Bwana. Muinue msikilizaji Bwana na ukampe neema kwa utukufu katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu msikilizaji, Mungu akubariki sana wewe ulioko pamoja na mimi unaendelea kufuatia mafundisho haya. Unaweza ukashare audio hii na ujumbe huu kwa watu wengine wapate kujifunza na wapate kuelewa. Lakini pia unaweza kunifuatilia YouTube, andika Ngome ya Makimbilio TV. Utaona pale masomo mbalimbali na utajifunza mambo mengi sana. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Ikiwa unataka kuinua sadaka yako au ushauri au maombi au unataka kuongea na mimi, kuna kitu kinakusumbua, unahitaji tuombe pamoja, tufunge pamoja na kwenda kulitafakari neno la Mungu kwa pamoja. Unaweza kunipigia kwa 0789950580 na 0742095599. Na kama uko nchi yoyote, mkoa wote, bara lolote, unaweza kuanza na alama ya jumlisha 255 kisha unaanza na namba zote zinazofuata. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema, Mungu akukumbuke, ubarikiwe. Amen.
Mafungo yamekatika, dhambi haina nguvu tena. Mafungo yamekatika, dhambi haina nguvu tena. Maisha yangu sasa yamefunikwa neema, sina tena hatia, nimeoshwa kabisa. Jina